Dakika 90 zimetamatika, Young Africans mabao matatu, mawili huku akiwa ameingia nyavuni Allan Okello, moja Maxi Mpia Nzengeli. Tuanzie hapo. Mzee wa mawigi, kama sijakosea, tuanzie hapo. Umeonaje mchezo?
Awali ya yote kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, sikupendwa, hali ya hewa ilikuwa kama ipo kama haipo, nikizungumzia kama ipo, yani kuna mtu anaweza kusema mvua, lakini sisi mashabiki kichaa tuna degedege. Iwe mvua iwe jua, Yanga ilipo si tupo. Cha kwanza ningependa kumpongeza mchezaji wangu pendwa Allan Okello kwa sababu mwanzo watu walimbeza akasema tumepigwa, ni mchezaji ambaye soft, hamna chochote, sio mpambanaji. Tukamwambia bwana, sisi Yanga tutabiriki. Sisi tuna kila aina ya plani, tuna kila aina ya formation. Umeelewa? Kilichotokea leo amewadhirisha umma. Kuna watu ambao sio mkubali watamkubali kwamba Okello the best.
Wao wanasema aamue mechi kubwa hizi.
The best. Hapana, hapana. Coast timu kubwa. Mnaelewa? Coast timu kubwa, na kama unavyoangalia ile ni tawi la timu pinzani. Mnaelewa? Kivyovyote mimi najua leo Coast walikuja kwa ajili ya plani ya kujipanga. Otherwise kwa draw ni ushindi au otherwise wapambane wapate ushindi. Lakini sisi tumetumia ukubwa, tumetumia plani A the way tumepata ushindi wa magoli matatu na tumeondoka na alama tatu, yote the best Yanga. Na ningependa kumsifu mwalimu wangu kwa sababu kama unavyoona sasa hivi sisi hatuna kocha. Isipokuwa tuna kocha ambaye ndiye alikuwa ni kocha msaidizi, lakini kocha msaidizi ndio ameshakuwa kocha.
Polini, kocha msaidizi.
Yani tumeamua kumappreciate, tumeamua kumwamini, na ningependa engineer asisajili kocha mwingine yote, huyo huyo tuliokuwa naye, kwa sababu ana vitu, wachezaji, ana upendo kwa wachezaji, ana upendo kwa mashabiki na sisi. Lakini nizungumze kitu kimoja, unajua ifikie wakati watu wakubali Tanzania kwamba timu moja ni Dar es Salaam Africans, timu kongwe, timu ambayo inapiga Tanzania ni timu hii moja, kwamba ni timu ambayo inapiga pasi nyingi, ni timu ambayo haina makando makando.
Tanzania
Unajua sisi mashabiki tuna uweledi na tunajua kitu kizuri, na ndio maana tunapambana kuipambania timu yetu, kwa sababu sisi tunapigwa mawe, tunasemwa, tunafanywa fitina kila mahali. Wewe leo hii nasikia mtani wangu naye karudi hapa. Najiuliza kwa nini, nikasema mtani wangu Simba mtani.
Tane kairudi mjengo.
Umeelewa?
Hivi alianzaga yeye kutumia uwanja wa nyumbani.
Alianza yeye, alikimbia akasema oh, uwanja unaninyima matokeo, akaenda polini huko Mbweni.
Kwambia tumerudi nyumbani.
Akasema tumerudi nyumbani. Na nafikiri kesho anacheza, si ndio? Na Prison. Mimi kitu kama hiko. Mimi kesho mapema tu niko hapa. Kwa sababu uwanja ni wa kwetu.
Kwambia shughuli sio yako.
Kesho na tuko karibia 60 hapa, tutajia pale. Kesho mapema tuko pale, tutakuja kuangalia mechi. Hivi vina jezi zangu. Lakini zungumza kitu kimoja. Kila mtu acheze mechi zake.
Ni wema tu ama kuna ajenda mpya?
Sisi bwana, maneno yetu tunamalizia uwanjani. Sisi sio maneno ya kulopoka lopoka kama zetu tunavyoambiwa mashabiki bora. Sisi tuna principles zote kwa sababu tunaangalia soka la nje na la ndani. Tunajifunza vitu vingi sana ndani ya NBC. Umeelewa? Tunahakikisha kombe hili. Umeelewa? Kombe hili. Umeelewa? Kwa sababu mpaka sasa mtani wangu nishamwacha pointi 5. Kwa hiyo vyovyote kila mechi kwangu mimi finali, kwa sababu timu ndogo ukisema ni dharau, timu nyingi zinakuja kwa mifumo hii miwili. Moja, mazingira ya kutumwa, mbili, anajitoa kwa sababu naye atafute jina. Lakini sisi kila mechi kwetu finali. Kwa nini nazungumza hivyo? Tumejifunza kutokana na makosa. Hatutaki yale mambo ya kipindi cha nyuma yaliyotokea tokea yale. Tunasema kwamba hii timu tunaiweza, mwisho wa siku nashangaa papo papo mpaka dakika 90 bila bila. Sasa hivi sisi kila mechi kwetu finali. Na nazungumza hivi mwandishi, nisikize kitu kimoja. Sasa hivi kuna watu sitaki kuwataja. Umeelewa? Kuna watu wapo sitaki kuwataja. Wapo kwa ajili ya kuwasaidia watani wetu. Umeelewa? At least, umeelewa? Ajipapatue hapo abebe likombe. Sasa msaidie akiwa naye anajiweza, usimsaidie mtu ikiwa yeye mwenyewe hajiwezi. Nazungumza kwa maana kubwa, ligi yetu sisi ya Tanzania NBC, sisi mashabiki sisi ndo tunaipa hadhi. Umeelewa? Ipande na ionekane ina mvuto. Nyinyi waandishi mnapambana kutengeneza na new vision nzuri ya Tanzania hii, kuonekana ligi bora, ligi yenye mfumo mzuri na ligi ambayo inavutia kwa kila hali. Lakini nizungumze kitu kimoja. Tumechoka.
Umechoka na nini?
Tumechoka yale mambo, yani nikisema nimechoka, tumechoka yale makando makando.
Makando gani?
Yani imesemekana kwamba sisi mashabiki tumekuwa machawa.
Wa Young Africa.
Sisi tumekuwa machawa.
Inasemekana sasa mnalipwa.
Tunalipwa, sisi ndio tumefanya fitina mpaka kocha kaondoka. Kocha kaondoka kwa sababu kocha hana vision nzuri kwa wachezaji.
Lakini mlionekana kama wote ajenda yenu ni moja, ma caption yanafanana hivi.
Hapana kitu.
Watu wakaruka akasema mbona kama
Hapana, nisikize kitu kimoja. Unajua nakwambia siku zote kizuri kinaonekana, eh? Kizuri kinaonekana, kizuri kinajiuza. Nazungumza kwa nini? Kama uliangalia kocha wetu aliondoka, umeelewa? Alikuwa kocha mzuri kwenye uwanjani, lakini kocha ambaye hana formation nzuri ya sabu.
mbinu hana.
Mbinu hana, mbinu mbadala. Lakini labda niongee kitu kimoja. Kitu kimoja. Sisi Yanga piga ua, tutaroga, Tutaroga, tutaua tajitu, Yanga bingwa.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.